Nelson Koech, nimesikia habari ya mjini, wewe ukiongelea watu wako ukisema ya kwamba una regret directive ambayo William Samoei Ruto alitoa haikupendezi wewe. Unasema badala ya rais kusema ya kwamba atapiga risasi mguu na mtu asifariki dunia, aende hospitalini atibiwe, apelekwe kotini, wewe unasema rais angesema ya kwamba mtu apigwe risasi kwa tumbo, na ukaongezea ukasema ya kwamba Wakenya wapende wasipende, the year 2027 lazima muende terms mbili. Sasa wacha nikuambie, kwa sababu wewe unakaa kwamba kama first term member of parliament na hujui hii mambo ya siasa inaenda aje. Sasa hivi ungekuwa unaongea vizuri ukibembeleza wakazi ambao walikupigia kura kwa tamu ya kwanza, na uhakikishe ya kwamba unawafanyia kazi na uhakikishe ya kwamba unasimama na hao hata kama Ruto anajaribu kuwakandamiza.
Ground ni mbaya. Ground ni mbaya. Ambia rais ground ni mbaya. Ground ni mbaya.
Lakini wewe umeshamea pembe, wewe unaambia hao watu ambao walikupea kura ya kwamba mtaenda tamu mbili, tamu mbili na serikali ambayo inapiga watu marisasi kwa miguu. Kumekuwa of late na vitisho kutoka kwa serikali yetu, hasa kutoka department ya Kipchumba Murkomen ambayo ni ya Ministry of Interior, ikiwa inaongozwa na watu wengine hapa chini kama Bwana Bungei, kama Bwana Douglas Kanja na deputy wake ambaye anaitwa DIG Eliud Lagat. Tuliona kijana yetu ambaye ni mwimbaji anaitwa Samidoh. Samidoh wakasema ya kwamba wanampea transfer aende Baringo.
Kwanza alifukuzwa Kenya. Walimfukuza Kenya.
Leo kumekuwa na kijana kutoka Athi River ambaye alikosoa Murkomen na akasema ya kwamba sisi kama askari wengine wetu hatutakubali ile directive ya shoot to kill vile Kipchumba Murkomen ametuambia. Na sasa baada ya hapo kijana ameandikiwa barua ya transfer ati aende kwa mpaka wa Kenya na Ethiopia. Nyinyi mtakubali upuzi wa aina hiyo? Hiyo ni mambo ambayo tunajaribu kusafisha katika serikali ya William Samoei Ruto.
Kwani hii Kenya ni ya watu wawili?
Kama mnataka service delivery ikuwe mzuri, hamutalazimisha watu, hamutatisha watu.
Nauliza, hii Kenya ni ya watu wawili? Kwani hii Kenya ni ya Ruto na Murkomen?
Mmemtisha Samidoh mpaka ako tayari kuacha hiyo kazi ya uaskari, ati mnataka mpeleke Baringo.
Kwani hii Kenya ni ya Murkomen?
Huyu kijana wa Ukambani pia mnamtisha, na yeye mwenyewe anareveal ya kwamba kulikuwa na mpango kabambe, alikuwa akikaribia Lodwar town, walikuwa wamemwekea vijana ambao wangepiga yeye risasi alafu waseme amejiua. So kama hili ndio taifa ambalo tumebaki nalo, mpaka Samidoh pia alikuwa amesema walikuwa wamepanga aende Baringo ili apigwe risasi huko, alafu waseme ni bandits wa kuiba ng'ombe ndio wangekuwa wamemuua.
Hiyo hizi Kenya tuko nayo hii.
So William Samoei Ruto, Kipchumba Murkomen na Douglas Kanja, tunataka muhakikishie wafanyikazi wetu usalama wa kutosha na mu provide conducive environment for working.
Kama hii ndio Kenya, mtupatie pesa yenye tumebakisha, kila mtu apewe pesa yake ahame. Kwani Kenya imeuzwa ama tujui?
Hamwezi subject Wakenya wetu kwa mazingira mabaya ya kufanya kazi. Wakati mtu anatoa complain yake, mnaanza kuissue threats kwamba mnampea transfer, mpeleke mahali ambapo kuko dangerous kwa usalama wake. Hiyo sio ya kwanza. Kumekuwa na Butere Girls principal, madam anaitwa Omondi.
Basi hapo
Huyu mama yeye sio ndiye aliandika play ambayo ilikuwa ni ya Shackles of War ambaye ilifaa kuperformiwa hapa Nakuru mkawamwagia maaskari. Huyo mama alifanya kazi yake kama principal tu. Mwandishi wa ile skit alikuwa ni Mheshimiwa Cleophas Malala. Lakini baada ya music festival kumalizika, nyinyi mlipea huyu mama barua atoke Butere Girls aende Wajir constituency. Sasa huko Wajir unampeleka katika mazingira gani na kwa makosa gani? Mtu ambaye unapea disciplinary action ukiamini ya kwamba hapa amekosa, hata pale ambapo unampeleka ukihatarisha maisha yake, ukitaka kumziba mdomo wake, bado utakuwa unampeleka, atakuwa na moral ama na nguvu ya kufanyia watoto wengine wa Kenya.
Amekosea nani?
Bunge power!
Bunge oye, power.
Bunge oye!
Bunge oye, Riap.
Wananchi riap! Okay, kwa majina mimi mniite Robert Makoha Wangoho. Mimi ndiye rais wa bunge la mwananchi kaunti ya Nakuru, na vile vile mimi ni mbunge mtarajiwa katika jimbo la Nakuru Town West.
Mwaka wa the year 2027, majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mwanzo kabisa mimi ningependa kuanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ni baba yetu. Licha ya kwamba Raila Amolo Odinga ako katika serikali ya broad based government, huyo mzee somehow unapata ya kwamba yeye hafuati kila kitu ambacho Ruto anamwambia.
Ametusaliti huyo mzee, ametusaliti, ametusaliti, huyo ni msaliti.
Sasa mzee Raila Amolo Odinga siku ya leo amesema ya kwamba hata kama wako kwa serikali ya broad based na William Samoei Ruto,
Ni broad based. Ona broad based inamaanisha aje mzee?
yeye hatakubali kuchukua ile directive ambayo Ruto alisema ya kwamba Wakenya wetu wapigwe risasi katika mguu. Hapo mzee, tutakupea max, kwa sababu ingekuwa kwamba tunakuwa kwa hiyo serikali unakula, lakini wanaleta mambo maovu ati sisi pia tufuate, hiyo tungekuambia utoke kabisa. Hata kama tunakuambia utoke hapo, tumekupea max. Hatuwezi kubali wananchi wetu ambao wako kikatiba na haki ya kuandamana, alafu rais wa nchi baada ya kuwampigia kura wale ambao anataka kupiga risasi kwa mguu, hao ndio watu wamempigia kura kuwa katika hiyo ofisi. So hapo hivyo tukiendelea hivyo tutarekebisha nchi yetu. Jambo langu la pili, nikiwa tu kwa ile story ya shoot to kill order by the president, mimi nataka kumwongelea mbunge mmoja kutoka constituency inaitwa Belgut. Huyu mbunge kwa jina anaitwa Bwana Nelson Koech. Nelson Koech, nimesikia habari ya mjini, wewe ukiongelea watu wako ukisema ya kwamba una regret directive ambayo William Samoei Ruto alitoa haikupendezi wewe. Unasema badala ya rais kusema ya kwamba atapiga risasi mguu na mtu asifariki dunia, aende hospitalini atibiwe, apelekwe kotini, wewe unasema rais angesema ya kwamba mtu apigwe risasi kwa tumbo, na ukaongezea ukasema ya kwamba Wakenya wapende wasipende, the year 2027 lazima muende terms mbili. Sasa wacha nikuambie, kwa sababu wewe unakaa kwamba kama first term member of parliament na hujui hii mambo ya siasa inaenda aje. Sasa hivi ungekuwa unaongea vizuri ukibembeleza wakazi ambao walikupigia kura kwa tamu ya kwanza, na uhakikishe ya kwamba unawafanyia kazi na uhakikishe ya kwamba unasimama na hao hata kama Ruto anajaribu kuwakandamiza.
Ground ni mbaya, ground ni mbaya. Ambia rais ground ni mbaya, ground ni mbaya,
Lakini wewe umeshamea pembe, wewe unaambia hao watu ambao walikupea kura ya kwamba mtaenda tamu mbili, tamu mbili na serikali ambayo inapiga watu marisasi kwa miguu. So wewe Bwana Samson, I mean Nelson, ground imekataa mzaha.
ground yake ni mbaya, ground ni mbaya.
Raundi wananchi wamesema watapiga kura kwa sababu wanapigia mtu ambaye ni rafiki wa Rais William Samoei Ruto.
Hata unamwambia mambo mingi, mwambie ground ni mbaya.
So hayo matamshi ya kusema tena wapige watu risasi, hii ni information ambayo, hiyo ni information ambayo wananchi wako wataweka kabisa vizuri.
Hata nyoka ikisimama, tapea nyoka kura. Ni heri tupee nyoka, lakini tusipee mtu tunajua.
Chochote kinaweza tokea hata kwa familia yako. Wewe siku ya kesho mtoto wako akipatikana amepigwa risasi, hata kama ni stray bullet, utaambia Wakenya nini? Wakati sasa hivi Wakenya wanapigwa risasi. Leo kuna kijana anaitwa Boniface Mwangi Kariuki alizikwa mahali ambapo kunaitwa Kangema siku ya leo. Alafu wewe unasimama unasema ya kwamba Wakenya waendelee kupigwa risasi. Sasa wewe sio mzuri kuliko yule David Sankok ambaye wakati mmoja alijifanya anafanya mock burial ya BBI document. Mwezi mmoja haukupita kama David Sankok hajazika kijana yake alikuwa amejipiga risasi kwa nyumba. You can never maim and make jokes with the Kenyans who are losing their beloved ones and expect to live longer. Sisi tunajaribu kuconserve maisha ya Wakenya ambayo wamekuwa subjected kwa maisha magumu na Rais William Samoei Ruto, alafu mbunge kama wewe ambaye hatujawahi kuona kwa list ya best performing member of parliament, vile tunamuona Mheshimiwa Babu Owino, vile tunamuona Mheshimiwa Ndindi Nyoro, wewe Nelson Koech ni nani na umetoka wapi? Mimi mara ya kwanza na kujua kama Mkenya Na kujua ukiwa unachochea eti rais apige tu risasi akiua Wakenya. So ujue chuma chako kiko motoni, na wewe sio mwerevu kuliko other member of parliament.
Kimotoni. Kiko motoni.
Mimi naambia watu wa Belgut constituency, huyo mtu mwandike jina yake mahali ambapo panatakikana. 2027 huyo ni mtu mpige kura, aende nyumbani asubuhi na mapema.
Ni home. Nyumbani ingo. Ingo. Nyumbani ingo.
Enough is enough.
Mapema. Enough is enough.